Na kwa mapenzi yenyu, mimi kama Gen Z, mimi nimepandisha ngazi yenyu mheshimiwa, na nikasema kiti cha Senate. And I'm a proud alumni of the University of Nairobi, having pursued political science and public administration as our party leader. So the representation of Senate will be ultimate, sensible and acceptable. Mungu awabariki.
Asante. Enda uvalishwe kofia na the Excellency.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Your Excellency Rigathi Gachagua, Mama Dorcas Rigathi, mwenyeji wetu Mheshimiwa Parseina na viongozi wote walioko hapa. Mimi yangu kwa majina naitwa Mheshimiwa Amos Peshut na niko hapa kwa ndugu yangu Parseina kumtakia kila laheri kwa sababu ya nafasi ambayo Mwenyezi Mungu kupitia kiongozi wa chama cha DCP na the sixth President of the Republic of Kenya Mheshimiwa Rigathi ameweza kumpa. Mheshimiwa Rigathi, tunakupongeza na tunakushukuru sana. I know Parseina very well, is a personal friend na tumefanya naye katika chama cha Wiper, na nikiwa hapa Mheshimiwa Rigathi, I want to convey the greetings and congratulatory message from none other than the Senior Counsel, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. He wished you well and your party and party chairman. And mimi nikiwa hapa niko mmoja wa wagombeaji ya kiti ya ubunge ya Kajiado East on a Wiper Patriotic Front. Mheshimiwa Rigathi, sisi tunasema when Mheshimiwa Rigathi and Kalonzo are happy, then the Maa Nation is happy. Kwa hivyo we want to urge you, soldier on, we are fully behind you and we are going to deliver nothing short of victory come 2027. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuko ngangari na tuko tayari kujipanga as united opposition to make sure that the Maa Nation have got their equitable share in the government that is going to come. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Your Excellency Rigathi Gachagua, Bi Gachagua na wageni wote, katika jina la Yesu nawasalimu. Mimi sitaki kuchukua muda sana kwa sababu hapa kwa Parseina pia ni kwa my niece. Kwa hivyo mchunge sana, msiniharakishe, labda nitaenda na msichana yangu saa hii. Lakini kwa sababu sitaongea kwa mengi, nataka kusema kwamba ule mtu ambayo chama imemchukua kama chairman alikuwa mwanafunzi wangu. Nilifundisha Parseina mathematics na akanifuata kufanya mathematics kwa sababu mimi ndio nilitangulia kufanya, na we are few mathematician katika Kajiado County. Na ninataka kusema mimi nasimama kutafuta kiti ya ubunge ya Kajiado East, na ninasema asante kwa chama hiki kwa kumpatia Parseina nafasi. Ni mtu ambaye mtenda haki, ni mtu mshupavu na atafanya kazi ambayo itakuwa nzuri. Tunajua tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza zaidi na kufanya hii kazi ya siasa, na mtakuja ground na kuona ile kazi ambayo tutakuwa tunafanya kutafuta kura kwa Seki na kwa watu wote ambao wako katika chama. Asante sana.
Asante sana. Your Excellencies, ninaona tuko na viongozi wengi ambao wametoka other counties na wanasimama kwa viti tofauti tofauti. Kwa ishara tu kusimama, tafadhali wasimame mahali walipo hapo ili tuwaweze kuwatambua. Mko hapo from different counties, MCAs wetu kutoka different counties, elected MCAs, tafadhali. Kuna elected MCA from Nairobi and quite a number. Asante sana. You are there? Okay, thank you. Naomba tu wabunge wetu wakuje hapa kwa haraka ili tuweze kujiintroduce wale wako hapa, all MPs from National Assembly. Mheshimiwa Kihara, Mheshimiwa Kipipiri, MP Kipipiri, yes. That's what I mean. Basenga mwenyewe, kujeni wote hapa ili tuweze kujieleza kidogo, alafu tumpatie His Excellency aseme. Namayieu nai neipang' iltung'anak, tafadhali kaomonu nai pee mimpang'ipang' ake mpaka omaidipa osirua.
Your Excellency, the incoming president, the sixth president from the DCP party. Wananchi wote wa DCP, hamjambo? Harambee! Kajiado ni one term. Bas, mimi natoka Kipipiri, niko hapa kuambia we are doing press up, we are doing warm ups kuleta mbunge mpya kutoka Ol Kalou kupitia chama cha DCP. Mko tayari? Mko tayari? Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi. Na as DCP party, we are also ready to bring the sixth president of the Republic of Kenya. Mna imani na hiyo? Mna imani? Kama chama ya ODM yenye inaongozwa na mzee kama Oburu inasema inaweza leta president, na je sisi? Na je sisi? Thank you very much.
Asante sana, Your Excellency, the Second Deputy President, mama wetu, the Reverend Dorcas, all protocols observed. Watu wa Kajiado, harambee! Haya, my name is Joseph Kamau Munyoro, mimi ni mbunge kutoka eneo la Kigumo kule Murang'a, na sisi leo tumefurahia sana kukuja hapa kucelebrate chairman wetu Parseina. Mimi nataka kuhakikishia Parseina, yale umetaja tumeyasikia, and you are a good chairman. Na vile umesema hii chama si ya ukabila, ni kweli, sababu saa ile officials wamesimama hapa, najua hawa watu wote wameona. Yule mtu amekuwa akituita mkabila. Jana kwa mazishi alikuwa anaongea na lugha ya mama, akijaribu kuhisi watu wamsikize, sababu huku kwingine kote kumeumana, watu wake wamekataa kuchukua kura, yeye sasa analia na lugha ya mama na anatuita wa kabila. Tunamhakikishia, sababu tulimweka kwa hiyo kiti 2027 aikalie vizuri saa hii, sababu ataiwacha State House. Hiyo ni sisi tutachukua, na nashukuru watu wa Kajiado wote kwa kushikilia chama chetu, na mjue sisi tumesimama imara na hatutarudi nyuma, tunasimama na Rigathigachagua. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Your Excellency, the People's Deputy President, our Chairman, Parseina, Madam Dorcas, viongozi wote na watu wa Kajiado, harambee! Harambee! Your Excellency, there is something very important that you have done. Umefufua historia ya Wamasai na Wakikuyu. Wale ambaye wamezaliwa juzi, ukisikia jina Nyokabi huko Kikuyuni, ujue ni kwa sababu wale wao walitoka hapa. My own grandmother alikuwa na hiyo bead na hiyo kamba, lakini yake ilikuwa chuma. I don't know how ilikuwa chuma because she had come from Masai region. So this is history that is coming back. Your Excellency, I'm a beneficiary of this union of Masai na Kikuyu. In Naivasha, Masais never used to elect me. But now they are all calling me. They are all calling me because of this union that you have brought. Mambo ya Kasongo mimi siongeangi kwa sababu nimeshindwa, naona tu ni vipindi. He just talked. He doesn't mean anything. We all know him. Kwa hivyo tuachane na yeye, tuendelee, tuunge serikali. Asanteni.
Asante mam, asante sana. Na nitahakikisha hao Masai wenye wako Naivasha wamekupigia kura. Hata mimi nitakuja kukampeni hapo Naivasha.
Thank you, Senator Seki, mtarajiwa governor wa Kajiado. Our party leader, His Excellency Rigathigachagua, Her Excellency Madam Dorcas, Chairman wa DCP, Mr. Parseina, all protocols observed.
Mimi majina yangu ni Gakuya kutoka Nairobi kule Embakasi North. Na Nairobi imekubali na imesema DCP is the party. Na yangu ni kusema nimeungana nanyi leo ili tuendelee kuwasha hii moto na kuwauliza kwamba family ya Maa kutoka Kajiado, kutoka Narok, kutoka Samburu, hata Turkana, tuungane pamoja tuweke chama ya DCP nguvu. Unaona mamlaka zote za chama ziko na Wamaa, na kwa hivyo chairman ni mtu muhimu sana katika chama. Kwa hivyo tuunge chairman mkono na tuungane pamoja, tuseme kwa ile shida tunazo leo, shida ile inakuliwa na Mkikuyu, ndio ile shida iko kwa Mumaa, ndio ile shida iko kwa Mjaluo, ndio ile shida iko kwa kila Mkenya mwingine. Na ni wakati huu watu shida ikiwapata wanatafuta mbinu, wanaulizana tutajiondoaje kwa shida hii. Na kwa sababu mnajua shida ni kwa sababu waliokuwa mamlakani walikuja kujitafutia wenyewe kuliko kutafutia Kenya. Na uchumi umeona kwamba statistics za meza zinasema uchumi unaendelea kudhoofika. Ni kwamba tusipotenda, turuhusu hawa watu tuwape nafasi nyingine, Kenya itakuwa ya kuokotwa sakafuni. Na kwa hivyo ni wajibu wa Wakenya wote mahali walipo waungane pamoja, washikane, watoe Kenya kwenye shida iliyoko katika Kenya siku ya leo, ili Kenya ikae kama iko uhuru wa uchumi na Kenya ikae kama iko uhuru wa uongozi. Asanteni sana.
Thank you. Thank you very much, Mheshimiwa Bazenga. Asante kwa speech hiyo mzuri sana. Your Excellencies, wacha niite tu senators wenzangu ambaye wako hapa. Tafadhali kwa haraka mseme moja moja mbili, kisha tuweze kuita Mheshimiwa Ngogoyo, alafu tuende mbele tukienda kumalizia.
Observed. Viongozi wote na wananchi wa Kajiado, hamjamboni? Misisi Yesu. Mimi naitwa Juu Nyutu, ni seneta katika jimbo la Murang'a, kule ambako mlisikia kwamba Ruto alikuja akafunika jiwe la msingi la kwa sellotape la Ndindi Nyoro, ati aonekane ndiye amefanya kazi pale, rais ambaye hana aibu. Na kwa hivyo sisi tumekuja kumpongeza Parseina kwa uongozi wako na kiongozi wetu kwa kupatia hiyo nafasi. Na nataka niwaambie wale wanaosema kwamba DCP ni chama cha ukabila, waseme kama Parseina ametoka Murang'a wapi? Watuambie kama Hezron Obaga ametoka Nyeri wapi? Watuambie kama huyo Ole Kamwaro ametoka Kirinyaga wapi? Watuambie deputy party leader yule Senator Malala, watuambie ametoka Nyandarua wapi? Watu waache madharau bwana. DCP is a national party. Mpaka tunawaria anaitwa Mohamed Ole Ogle, na wote ni viongozi, ni watu kutoka kote nchini Kenya. Kwa hivyo hiki ni chama cha nchi nzima. Mimi sina mengi ila kusema kwamba sisi kuendelea tunataka rais ambaye hatapingana na numbers. Tumeambiwa na Economic Survey kwamba Kenya's economy is growing at a slower pace than last year. Yeye anapinga. Anasema tumepata mahindi gunia milioni 67, lakini Kenya National Bureau of Statistics wanasema it's only 45 million bags. Lakini waziri wake anasema ati yule alikuwa amesema gunia ya kilo 90, hakusema ya kilo 50. Tunaaibika kama Wakenya kuona rais mwenye uongo namna hii. Huyu jamaa Seki tulikuwa naye Education Committee na anapenda Kajiado tena sana sana. Na huyu jamaa akikuwa gavana, mimi nawaambia namjua. Saa hii tuko naye Labor Committee na ni mchapakazi.
Huyu jamaa akipata kiti cha Kajiado, najua Kajiado mtafurahia. Kwa hivyo sina mengi. Kanchory amesema nataka kuja awe ni seneta kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na sisi tukichaguliwa utakuja tufachape kazi chini ya DCP. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Muongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki.